Kwetu sisi ni baraka, mtume ambayo kwetu sisi ni bishara, mtume ambaye kwamba kwetu sisi ndio maisha asili. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukutumiliza wewe Muhammad isipokuwa masikitiko kwa hao viumbe. Kwingine kule ameambiwa ya ayuha nabii inna arsalnaka bashiran wa nadhira, na nimekutumiliza wewe uende kuwabashiria hawa. Ndio nikasema kwetu sisi ni bishara, na vile vile amekuja kwetu sisi kutuonya kutokamana na adhabu za kaburi na adhabu za moto. Hata Mungu atuepushe na hayo, atujalie kwenda kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiwache kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mara. Nieleza hadithi nyingi na ziishi juu ya ubora kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itoshe kwamba uradi wako ambao udumu nao katika maisha yako ni kumsalia Mtume sasa. Kwa nini? Salatu ala nabi imekusanya miradi zote ambazo wewe ungetamani kuzifanya. Mfano, mimi nataka niwe nikimtaja Mungu kwa sababu asema wadhkuru llaha kathira, na mtaje Mungu sana. Hebu salatu ala nabi ikoje? Allahumma, unamtaja nani? Allah. Mimi nataka kuleta istighfari kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ya Abdullah bin Abbas asema inni astaghfirullah kulla yawmin 70 mara, kila siku mimi naleta istighfari mara 70. Istighfari kwenye salatu ala nabi ipo. Ushahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuniswalia mimi mara moja, Mungu atamswalia yeye mara 10, atamnyanyua daraja 10, atamsamehe dhambi 10. Istighfari si istighfari ipo. Unataka kufanyia wema wazazi wako, mimi nataka nitende zema kwa wazazi wangu, kwa sababu Mungu kasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Baada ya kumwabudu Mungu, kinachofuatia ni kutenda zema kwa wazazi wako. Kutenda zema kwa salatu ala nabi ipo, lakini kwa kumsalia Mtume sallallahu umetenda wema kwa mzazi wako. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah asema inni tu'radu alayya salatakum, tumsalie Mtume, swala zenu mimi huletwa kwangu kila siku. Sasa zinapopelekwa kama mimi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, imefikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba matano ili ni sali na baadhi ametaja kuna kubwa kama kutaja mambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, niwahusiani vile vile pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko katika mwezi wa Muharram, tukitamani tueleze mambo yanayofungamana na Muharram. Kilijuzi hatukuwa pamoja, Sana. Nimepata matukio saba. Tukio la kwanza ni istijabu dua Nabiyina Adam alayhi salam, ni kuitikiwa kwa dua ya Sayyidina Adam alayhi assalam. Rudi katika surati Al-A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala aelezea asema, baada ya tukio la Sayyidina Adam kukosea, maelezo kamili surati Al-Baqara, lakini kuomba dua ipo surati Al-A'raf, asema rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Aya maarufu sana, ya Rabbi tusamehe, ukitotusamehe tutakuwa katika wenye kudhulumu nafsi zao. Wakasamehewa. Limeelekezeka kwamba jambo hili la kusamehewa kwake, kuitikiwa dua yake, lilikuwa katika mwezi wa Muharram. Tukio la pili, Sayyidina Nuh alayhi salam, tufahamu tarehe yake kama inavyoelezwa katika surati Hud, wa kana yasnau lfulka, alikuwa achonga lile jahazi baada ya kuletewa bishara kwamba kutanyea mvua kubwa sana, akatengeza jahazi. Kullama marra malau min qaumihi, kila walipokuwa wakipita wale mabwana umkenyeli, uko huna kazi ya kufanya, nchi kavu hili, watengeza jahazi, majahazi tengeza baharini. Akaambia munikenyeli, lakini ipo siku tutawakejeli. Ala kulli hali, mvua ikanyea. Mungu asema mvua ile ikatoka katika ardhi na mbinguni, mvua nyingi. Jahazi lile likaenda kwa muda na ujua wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta wasalu ala jabali Judi fi Turkia, likafika katika jabali Judi ambalo lipo Turki. Kusimama kwa jahazi lile limetokea katika mwezi wa Muharram. Tukio la Sayyidina Ibrahima alayhi assalam. Sayyidina Ibrahim.
Sio ukasema mbona sielewi mambo yameendaje, mwambie ya Rabbi anni masani yadhur, yamenipata mimi madhara, wa anta arhamu arrahim. Kisha yeye atajua ni lipi la kutufanyia. Tukio la sita la Sayyidina Yunus alayhi salam, Surat al-Anbiya 83. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza, wa dhannun idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sayyidina Yunus alayhi salam kwa ndefu kukimbia jamaa zake, akafika huko, mara kupigwa kura katika jahazi, akatupwa katika bahari, chewa akammeza, akakaa naye katika tumbo la chewa yule siku kadhaa. Wadhannuni, dhannuni ni lakabu yake, annuni ni yule chewa, wadhannuni mwenye chewa ambaye ni Sayyidina Yunus alayhi salam. Idh nada wadhannuni idh dhahaba mughadiba, alipoenda aliyekuwa yeye amekasirika, wadhanna an lan naqdira alayhi, akidhania kwamba sisi hatuwezi kumkadiria, kwa maana hatuwezi msailishia kazi yake ile ya dawa aliyokimbia. Wanada fi dhulumat, akanadi katika giza, ai fi batni lhut, katika tumbo la chewa, amwambiaje mola wake? Subhana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, subhana, kutakatana mali ni kwako wewe, kuntu minadh-dhalimin, nilikuwa katika wenye kujidhulumu. Kuna mafunzo mengi, lakini ujue tu tukio hili nalo limepatikana ndani ya mwezi wa Muharram. Tukio la saba ambalo ndio mada yetu ni tukio maktatalu Sayyidina Hussein radhiallahu anhu wa arda, kuuliwa kwa Sayyidina Hussein radhiallahu anhu wa arda. Kwa nini tumzungumzie? Maswali haya yamekuwa mengi, bali wengine tukafikiria kulieleza jambo la Sayyidina Hussein, fikra zetu hutuenda ni la watu fulani. Kwa uwazi, hadhihi al-a'malu shia, mashia ndio hutukuza sana jambo hili. Kulitukuza kwao na kulitambua jambo lile si la madhhabu, kulifanya wanalolifanya ni kwao, lakini kujua kifo cha Sayyidina Hussein radhiallahu anhu wa ni maisha ya kila Muislamu kujua. Kutoka mabarabarani kujikata, sisi hatujapokea na sijasema kwa kina changu kama ni makosa. Wana dalili zao, ikiwa za suli kisheria waheshimiwe, ikiwa zinakinzana kisheria hata kama ni nani zarudishwa. Ndio sema hivyo. Hata ustadhi, mimi kesho niamke tuangalie huku, hajaambia ustadhi hapo umepiga makosa. Kwa nini? Kibla wastikbali alqibla, ay istikbali alkaaba, mbona utaambia huku leo? Kwa sababu sheria imesimama hivyo. Kwa hivyo maktaka Sayyidina Hussein, kuuliwa Sayyidina Hussein radhiallahu anhu wa arda. Ni yupi Sayyidina Hussein? Man huwa Sayyidina Hussein radhiallahu anhu? Huyu ni kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, watu wa nyumbani. Na kukitamka kilima cha ahlu baiti Mungu amekitaja mara kadhaa. Ichukue Sura Al-Ahzab 33, Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla baiti, hakika si vinginevyo Mola wenu ataka kuwaondosheeni uovu nyinyi watu wa nyumbani, wayutahhiru tathhira, ili awasafishe uzuri zaidi. Amewataja kwa kipindi ahlu baiti, watu wa nyumbani. Bali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia zaidi katika swala zima la ahlu baiti, watu wa nyumbani kwake. Ichukue hadithi ya Zaid bin al-Arqam, apokee Imam Muslim katika sahihi yake, asema Zaid bin al-Arqam alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa hutuba, wa hamada Wa ahlu baiti, na nawahusieni watu wangu wa nyumbani. Tunakaongeza taukidi mbele, udhakirukum bi ahli baiti, udhakirukum bi ahli baiti, kaja mara tatu. Na wahusieni na watu wangu wa nyumbani, na wakumbusheni na watu wangu wa nyumbani. Sayyidina Hussein ni katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Sayyidina Hussein min jihati abihi ni kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min jihati ummihi ni kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa Sayyidina Hussein ibn Abi Talib wa Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ila Adnan wa ila Ismail. Tuseme tu bado ni kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tokamana na Sayyidina Ali, ambao Sayyidina Ali ni ibn Ali wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama upande mama yake wa Sayyidina Hussein ibn Fatima Zahra binti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Tumsalie Mtume, bado ni kizazi kikubwa. Alafu nyanya yake ni Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Yeye kwanza ni mtu mkubwa, kazaliwa na Sayyidina Ali khalifa wa nne karamallahu wajha, ambaye ni mubashirina fil janna. Alafu mama yake ni binti Rasuli Fatima Zahra radhiallahu anha wa ardaha, ambaye ni mubashirati fil janna. Si hivyo tu, babuye ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiishi hapo, nyanya yake ni yule mama alipeana mali zake zote kwa ajili ya kusimamisha Uislamu. Ni yule mama alomzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wote isipokuwa Ibrahim, kama inavyoeleza akida, atahu Ibrahimu min Suria fa ummuhu Mariyatu al-Qibtiyya, alizalia watoto sita, waume watatu, wa kike wana na waume wawili. Ibrahim na mama yake ni Maria al-Qibtiyya, ambaye aliletwa ni zawadi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa na baba yake, wote ilikuwa ni zawadi kwa Mtume. Zawadi ile ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa Sayyidina Hasan bin Thabit, ambao alikuwa hafanyi lingine kwa Mtume isipokuwa ni kumtungia mashairi tu, kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amtuza mke kwa kuwa amsifu, vipi sisi akatutuza nini kwa kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Usitunyime nadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyo Sayyidina Hussein kinasaba. Sayyidina Hussein ulida fi Madina, alizaliwa katika mji wa Madina mwaka wa 4 tarehe 3 mwezi wa Shaaban, baada ya kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nduguye Sayyidina al-Hasan ambaye amepishana naye kwa miezi 11, huyu ametangulia, amezaliwa mwaka wa 3 baada ya kuhama Mtume tarehe 15 mwezi wa Ramadhani, baada ya kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine ufikiri ni mapacha, Sayyidina al-Hasan ni mkubwa kisha Sayyidina al-Hussein, lakini wamepishana kwa miezi 11. Huyu mwaka wa 3 toka kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mwingine mwaka wa 4 kutoka kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimbilia muda ulileleka Madina chini ya ulezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sira inavyotuonyesha la Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu Sayyidina al-Husayn na Sayyidina al-Hasan, alikuwa akiwapenda hawa wajukuu zake sana sana, mpaka kuna hadithi apokea Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, Imam Ahmad katika sunani yake, Mtume asema al-Husayn minni wa ana min Husayn wa man ahabba Husaynan, Husayn atokamana na mimi na mimi natokamana na Husayn, na ambaye atampenda Husayn innahu sibtun min asbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tuseme ni mjukuu katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefikiria hapo, Kukinzana mpaka kukunja mikono ni mada msikitini. Mtume amewabeba hivi, maana kwa kukunja mikono hakuna, ni sunna na si katika hapa huko tutapotea. Aswali Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku amebeba wajukuu zake kwa namna alivyokuwa akiwapenda Sayyidina al-Hasan wa Sayyidina al-Husayn. Ala kulli hal, na masahaba walikuwa wakiwapenda sana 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 sana. Tutaona huko mbele katika khilafa jinsi walivyokuwa wakiwatanguliza wajukuu hawa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoto ambao wameelimika maisha ya ucha Mungu, watoto wameelimika maisha ya takwa, watoto wameelimika maisha ya elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwake, khilafa ambayo ilikuwa ameibashiria akasema, alkhilafatu min ba'di 30 sana, uongozi baada ya kifo changu ni miaka 30. Thumma satakunu mulkan, kisha kutakuwa na ufalme. Tunasema Mtume hajui mambo yanayokuja, hana uwezo wa kuyavumbua, lakini Mungu akitaka amjulisha. Tupige hesabu, je, 30 alitudanganya? Mtume amefariki mwaka 11, kachukua Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu miaka miwili, mwaka 11 mpaka wa 14 kafariki. Na niliwahi kueleza sababu ya kifo cha Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, si lingine, bwana huyo hakuugua malaria, bwana huyo hakuuliwa vitani, bwana huyo amekufa kwa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwahi kuonekana kutabasamu tena tangu afariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aeleza Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba walikuwa wakisikia rihan karihan min, alikuwa wakisikia harufu mbaya katika kinywa chake, si kwa sababu anuka mdomo, kumbe ameungua baadhi ya vitu katika tumbo lake. Yote ni mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakitaja mchukulia poa au mchukulia kama na wewe. Sahaba huyu hakuja kugundulika vitu vimeharibika, bwana huyu atabasamu tena, aonekana akikonda, hali zimebadilika. Khilafa yake ndio imekuwa fupi sana, miaka miwili akafariki. Kachukua Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu miaka 10 na miezi 6, weka hiyo. Kisha kachukua na huyu bwana aliuliwa, huyu ameuliwa akiwa katika mihrab aswalisha, bwana kaja kachovya kisu, baadaye akafariki. Na aliyemuua si kafiri, ni Muislamu. Fitna mbaya. Ndio uongozi mdogo tunaofanya hapa. Si nyingine na vitu hamupendi nikivisema, lakini tuchunga vitu kama hivi. Ifikie pahali simpendi tu sana, lakini kusio na sababu. Ndio vitu vingine unaona ustadhi tukataza tusichange, tusifanye, acha mtu atafute sababu nyingine. Sawa? Sasa hivi Sheikh Daudi tutapendana, takuja siku waambie watano walikuwa senti yako utanichukia. Ndio mwisho haya kuuana katika mihrab. Acha mtu atafute ingine. Na siku zote hawa watu tuelekezao katika masuala yetu ya dini huwa hatuwapendi. Sasa sisi tuliyogundua hayo, imebakia tumefikisha tu, mapenzi atatupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameuliwa katika kibla. Sayyidina Uthman bin Affan, khilafa yake kidogo imekuwa ndefu, miaka 12, ongeza hiyo. Na huyu naye ameuliwa tena njiani elekea salatul fajri, watu wamepanga kikosi chao njiani, wakamaliza.
Ongeza waabudu rabbaka hatta yatiyaka yaqin. Niwe kusema watakutenda ukifa. Sitoke Sheikh Zubeir. Ala kulli hal, wote hawa wameuliwa. Kachukua khilafa Sayyidina Hasan ambaye ni mkubwa wa Sayyidina Al-Husayn radhiallahu anhu wa arda. Miezi 6 tu bwana huyu akaona kazi hii siwezi. Bwana mkubwa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawacha kazi ya khilafa. Ukikusanya hiyo miaka 2 Sayyidina Abubakar, miaka 10 ya Sayyidina Umar na miezi 6, miaka 12 ya Sayyidina Uthman, miaka 4 na miezi 6, miezi 9 ya Sayyidina Ali, ukiongeza na miezi 6, hii ni miaka 30 imekamilika. Na haya ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna khilafa, bi maana hakuna chaguliwa khilafa, nani ataongoza bado. Sham kuna Muawiya ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muawiya ataka kumtawalisha mwanawe ambaye ni Yazid ibn Muawiya radhiallahu, aliongoze Sham na Iraq, lakini watu wa Iraq wamezipata habari za Sayyidina Hussein akiwa Makka, wamempenda na wanasema sisi tunataka tuje tutawaliwe na nani? Sayyidina Hussein. Habari zikamfikia Sayyidina Hussein za kumpendeza, lakini akawa na mashaka, akamtuma Ibn Ammihi ambaye ni Muslim ibn al-Aqil ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib kuenda mpaka huko mbele kwa Kilab. Nenda ndugu yangu, kafanya utafiti, je, ni kweli hao walitaka? Na hii utafiti huu amewaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakwenda Madina hivi hivi, alianza kutuma masahaba to vile vile afanya Sayyidina Hussein. Kafika Muslim katika mji wa Kufa ambaye ni Basra Iraq, kashukia katika nyumba ya Mukhtar ibn Ubaida, kakaa miezi 2, kisha kahamia katika nyumba ya Hani ibn Amra, kakaa pale afanya utafiti wake kisiri, hataki mtu yoyote amjue. Kweli kila anavyoangalia leo watu wameongezeka 10,000 wamtaka Sayyidina Hussein, kesho 15,000, kesho 20, mpaka wasalu 30,000, watu 30,000. Akajua hili jeshi limekamilika, ni kweli wale wanamhitajia. Kaandika barua, na wakati ule gavana wa Iraq alikuwa ni Nu'man ibn Bashir. Kaandika barua ifikie Sayyidina Hussein kwamba ni kweli watu huku wanakutaka, watu wanakutaka uje uwatawalie. Barua ikamfikia aje katika mji wa Iraq kutawala Iraq. Mambo yamebadilika ghafla. Sayyidina Hussein, Muslim ibn Aqil amwambia, mbona hawa watutawalie na sisi tu wengi, tufanyeje? Twendeni katika nyumba ya gavana tumuonyeshe kwamba sisi tumechoka utawala wa Yazid. Wamefika, fitna nayo ikatokea, kabua huyo ametuzoea. Wakahongwa hongo wale watu mpaka Muslim bin Aqil amebakia mwenyewe, hana watu. Barua ishamfikia Sayyidina Hussein aje Iraq kuiongoza, mambo yamebadilika, amebakia yeye pekee, Muslim bin Aqil hana mtu. Zaidi yule Nu'man akaonekana huyu hana msimamo, tuweke gavana wetu, akawekwa Ibn Yazid, akawekwa huyu muongozi sasa, ambaye atakuwa inamsikiza Yazid bin Muawiya. Mambo yamebadilika.
Na mshairi katika wanazuoni wa zama zile amuuliza, kaifa alahwalu ahli Karbala, vipi hali za watu wa Karbala? Mshairi akamwambia, inna ahla Karbala hubbuhum ma'ak wa suyufahum alayk, mapenzi yao yako pamoja nawe, lakini panga zao zipo juu yako. Inshallah tutaendeleza jambo hili katika Ijumaa inayofuata. Wama alaina illa balaghu mubin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala al-salat. Hayya 'ala al-salat. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
الحمد لله، الحمد لله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، هو الذي أرسل رسله بالمعجزات ظاهرات للخلق باهرات، وخص من بينهم محمدا فليس بعده نبي أبدا، فضله على جميع من سواه، وهو الشفيع والحبيب للإله. ثم صلاة الله مع السلام على النبي المصطفى التهام محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل. أما بعد، يا أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المتقين يا رب العالمين.
Al-A'la